Polisi Lindi wanamtafuta Saidi Haji Ngamila mwenye miaka 30 wa kijiji cha Barikiwa wilaya ya Liwale kwa tuhuma za kumuua mke wa mtu Mwajuma Ally Lipala mwenye miaka 49 ambaye alikuwa mchepuko wake kwa kumkata na kitu chenye ncha kali na kutenganisha kichwa na kiwiliwili na kisha kuchimba shimo na kumfukia. Mume wa marehemu Rashid Ally Mkumba mwenye miaka 69 amesema Aprili 14, 2022 yeye na mkewe walikwenda kwenye shamba lao la mahindi na mihogo kwa ajili ya ujenzi wa kibanda cha kulinda wanyama waharibifu, lakini wakati wanaendelea na ujenzi marehemu alimuaga kuwa anakwenda kukata nyasi za kuezeka kibanda, lakini hakurudi tena. Baada ya kutorejea kwa mke wake, Rashid alikwenda kutoa taarifa kwa uongozi wa kijiji ambapo juhudi za kumtafuta zilianza, na ilipofika Aprili 16, 2022 mwili wake uligundulika kufukiwa pembeni mwa nyumba ya mtuhumiwa Saidi Haji Ngamila, ambapo kamanda wa polisi Lindi Mtatiro Kitinkwi amesema uchunguzi wa awali umeonyesha wawili hao walikuwa ni wapenzi. Kamanda Kitinkwi pia amesema polisi kwa kushirikiana ndugu wa marehemu walikuta mundu ya kukatia nyasi aliyokuwa anaitumia marehemu siku aliyotoweka na viatu alivyovaa mara ya mwisho vilikuwa nyumbani kwa mtuhumiwa. Swala la mtuhumiwa huyu mwenye miaka 30 ambaye amemuua mama wa mwenye miaka 49 ambaye inasemekana alikuwa ni mchepuko wake, lakini vitu kwenye jamii yetu vipo sana. Sema tu huyu amegundulika kwa sababu amefanya mauaji, lakini kama asingefanya mauaji ninafikiri wangeendelea kuwa na mahusiano na bila mume kujua na vitu kama hivyo. Na kwenye jamii pia watu wa namna hiyo pia bado wapo tu wengi wanaofanya vitu kama hivyo. Mtu anachepuka na mke wa mtu au mume wa mtu, mwisho wa siku anataka kummiliki kabisa awe wa kwake. Vipi kwako wewe mdau wetu wa Ink Media kuhusiana na tukio hili la huyu kaka mchepuko kuweza kumuua mama miaka 49 na kumfukia pembeni ya nyumba yake? Tutumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram Ink Media TZ, TikTok Ink Media TZ, YouTube channel Ink Media TZ, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele wa kwanza kupata update zetu mbalimbali.